Familia imara nyakati za mwisho. Naweza kusema kanisa imara nyakati za mwisho. Wakati naongea mwanzoni kabisa, mchungaji ananiambia zile titles au zile vichwa vya somo. Kuna vichwa aliniambia vingi. Nilipochagua nikamwambia nitazungumza kwenye hiki, aliniuliza mara mbili, utazungumzia masuala ya familia? Nikamwambia ndio. Kimsingi anafahamu mimi ni mchumi na ndicho kilicholeta Morogoro, na nafanya kazi za uchumi, na alidhani kwamba ningekimbilia uchumi kwa sababu kulikuwa kuna title inayosema uchumi, lakini nikamwambia ninaomba nibaki kwenye eneo la familia imara nyakati za mwisho. Nilimuomba tu kwamba naomba eneo hilo. Baadaye namshukuru Mungu kwamba alinikubalia familia, na nimeweka makusudi nyakati za mwisho. Na tumesoma maandiko haya yanayozungumza habari ya umoja na baraka. Na kwa swala zima la familia, hakuna eneo lenye tija au lenye umuhimu katika nyakati hizi kama familia. Yaani fanya ufanyavyo, familia imara, kanisa imara, taifa imara, nchi imara, kila kitu imara. Na miongoni mwa eneo ambalo limeshambuliwa leo duniani ni familia. Yaani eneo ambalo tunadhani kwamba sisi lingekuwa salama nyakati za mwisho lingetakiwa liwe familia, lakini kwa bahati mbaya ndiyo eneo ambalo limeshambuliwa kwa kiasi kikubwa katika nyakati hizi za mwisho. Kwa sababu gani? Targets au kusudi la kuharibu familia au kushambulia familia ni kwa sababu familia ikishambuliwa hakuna mchungaji, hakuna mwalimu, hakuna muumini, kwa sababu ndiyo iliyobeba msingi wa kila jambo duniani. Na kama ukisoma kwenye ni Zaburi kama ni mlango ule wa 11 nadhani mstari wa 3 au wa 3, 11, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Endapo msingi unaharibiwa, chochote unachokijenga juu yake kimeharibika. Yaani kama ni ujenzi wa kanisa au nyumba, msingi unawekewa gharama nyingi na kuhakikisha uko imara. Kama msingi hauko imara, basi hata hicho kitakachojengwa juu kikiwa imara ni kazi bure. Amen. Yeah. Kwa hiyo kama tungeweza kusema kitu ambacho ni muhimu kingetakiwa nyakati hizi kiimarishwe vizuri, kikae vizuri, ni familia. Na nikizungumza familia sizungumzi ndoa, ingawa ndoa iko ndani ya familia na huenda ndio inayoanzisha familia. Amen. Kwa hiyo nilitaka nianze mwanzo, sitaweza kwenda kwa sababu pia na muda naenda kwa siku hizo zangu nilizo nazo. Lakini angalia nini maana ya familia. Nasema familia ni kikundi cha watu wanaokaa pamoja kama baba, mama na watoto. Ni kikundi cha watu wanaokaa pamoja kama, Biblia inasema kama, kwa maana inawezekana wakao wengine. Kuna zile familia ambazo wanasema single parent, yenye mtu mzazi mmoja, pia nayo ni familia. Umoja huu au familia hii hutegemea sana kila mmoja kwa sehemu yake, wanategemeana. Na acha nizungumze kwamba habari ya baba, mama na watoto, hawa kwenye familia wanategemeana. Ninaomba nianze mwanzo ili niweze kufika mahali vizuri. Amen. Kongamano au tukiingia kwenye maombi ni muhimu. Naona wengine hawana mahali pa kuandika, lakini naona basi uweze kuweka vizuri, huenda wengine wanatumia simu. Lakini jambo kubwa ambalo nataka kuona kwenye familia iliyopo wanategemeana. Na kama wanategemeana, uwezo wao, nisikilize vizuri, uwezo wao Uko kwa majira. Yaani kwenye familia ya baba, mama na watoto, uwezo au mamlaka kwenye familia iko kimajira. Walionielewa wapunge mkono kwenye ile eneo. Sasa sina muda, ningemuuliza mmoja, lakini nyakati ndizo zinazo determine au ndizo zinazo kujulisha kwamba ni nani mwenye mamlaka, nyakati. Kwa hiyo kama familia tuishi kwa kuwekeza kwa mwingine, kwa sababu tunategemeana na mamlaka zinatofautiana kwenye nyakati. Haleluya. Haleluya. Nataka kuzungumza baba, mama na watoto. Sisi baba, wanaume. Wanaume. Naitika. Haya, nyie itikeni tu. Haya, wanaume kawaida baba kwenye nyumba ni kichwa. Amen. Na mara nyingi sana, sio mara zote, mara nyingi sana baba ndiye anayetoa dira kwenye familia na ana mamlaka kipindi cha mwanzoni. Lakini jinsi hata mila na desturi zetu zilivyo, jinsi muda unavyoenda, familia inapoenda mbali, kuna mahali baba ndiye wa kwanza kupungua nguvu za kimaamuzi na hizi za mwilini, physical, sisi zinapungua mapema. Kuna mahali utahitaji upangwe, kuna mahali utahitaji mtu achukue kitambaa akufute mate kwenye familia. Kwa hiyo tukiishi kwenye familia tunategemeana. Sasa siku moja nilikuwa nafundisha watu nikasema, hakikisha unawekeza wa baba, tuwekeze vitu vizuri kwa watoto na kwa mama, ili baadaye zikipungua nguvu uweze kuvuna ile ulichoweka kwa wengine kwenye familia. Don't be harsh, kwa sababu ukiweka magumu kwenye ndoa baadaye utavuna magumu, utawalaumu watu, lakini ni kwa sababu uliwekeza ubaya. Na hii ni muhimu sana tufahamu kwenye familia, tunategemeana. Tunategemeana sana. Kuna kipindi mama na wewe zitaisha nguvu, watabaki nyumbani watoto ndio wenye maamuzi. Mungu akiwapa kuzeeshana vizuri, wale watoto ndio watadictate, ndio watafanya imla, watasema juu ya mali ulizochuma wewe na mke wako. Hata ukitaka kuuza, watoto ndio wanasema usiuze. Unaiona ilivyokaa vizuri hiyo? Ndivyo ilivyo Mungu akitupa uhai wa muda mrefu. Kwa hiyo kama umewekeza kitu kizuri kwa watoto, ninyi nyote wawili watasema no, hili jambo, hizi fedha zilizoko benki tukawatibu hao wazazi. Ni nani waliona ile clip iliruka kwenye mitandao mingi sana? Yule mkuu wa mkoa wa Njombe anaitwa nani? Nani? Ehe, asante sana. Alizungumza ile kesi na alizungumza kwenye taarifa ya habari. Baba aliyeumwa, kama sitanukuu taniwie radhi kwa sababu najua wengi mnafahamu. Lakini baba alikuwa anaumwa, alikuwa na fedha bilioni kama sio 1 au 4 benki. Wakati anaumwa yuko kule, watoto wakaanza kusema, mdogo akasema jamani tumpeleke baba hospitali akafanyiwe. Mkubwa akasema jamani tusipeleke kwa sababu huyu baba muda wake umeisha, afu amezeeka. Wakakaa miaka 2 hajapelekwa Dar es Salaam kufanyiwa matibabu ya ziada. Na kwa sababu ana hela nyingi, lakini wale mtoto mkubwa anasema hapana. Wale wadogo wameshindwa kumlazimisha kwamba wampeleke. Baba hizo hela ni za kwake. Ni za kwake na mke wake aliyechuma. Anaumwa anasema hapana. Baada ya miaka 2 yule baba anateseka hapo, hawezi kuzungumza. Kuna na inafikaga huo wakati. Sasa sitaki kuzungumza aliwekeza nini. Yaani niseme hiyo kesi. Baadaye yule baba akafariki. Wakaenda sasa kwa mkuu wa mkoa. Wakasema sasa jamani tunataka urithi. Yule mdogo akasema ninaomba huyu mkubwa asipate hata kidogo. Alipouliza akasema baba wakati anaumwa Daktari alipewa referral kwenda Muhimbili, lakini alikataa. Miaka miwili baba anaugua, eti tutapoteza pesa, na angechukua labda milioni labda hata 20 tu, lakini akakataa. Kwa hiyo akasema, sasa ndiye alizungumza mkuu wa mkoa, wale wanaosoma, akasema jamani, tuangalie maisha yetu ya baadaye, lakini kiukweli tuweke katika familia, tuwekeze vitu vizuri kwenye familia. Jamani, ukali kuadabisha mtoto au kuzungumza ni sawa, lakini hakikisha haujeruhi mtu kwenye familia. Mkitembea na mtu kwenye familia, mtu ana maumivu ndani yake, mwisho wa siku utakosa msaada. Kwa hiyo tunategemeana. Sasa hivi tunahangaika kutafuta kuwekeza, lakini kuna saa hutakuwa na mamlaka ya jambo hilo. Kwa hiyo jambo muhimu sana la kukumbuka kwamba tunategemeana. Nilikuwa nataka nizungumze kitu hapo kwamba tunategemeana. Bwana asifiwe. Familia kama taasisi muhimu. Nataka kuzungumza kwamba familia kama taasisi muhimu. Ni kweli taasisi muhimu. Hakuna taasisi yoyote isiyotokea kwenye familia. Sawa eh? Na hiyo taasisi umuhimu wake ni ndio eneo la kwanza la kujifunza kwenye familia. Nataka nizungumze umuhimu wa familia. Ndio eneo la kwanza la kujifunza kwenye familia ni familia. Watu wanapokaa wawili, namna ya kuishi watu wawili tofauti linafanyika kwenye familia. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango ule wa pili mstari ule wa 21 na 25. Mwanzo. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu, sikiliza, ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi aitwe mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili, watakuwa mmoja. Na walikuwa uchi wote wawili, Adamu na Eva, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Tunafahamu ya maandiko eh? Tunafahamu. Hii ni familia ya kwanza, si ndio, duniani. Na ni familia ya kwanza kwa sababu hapo ndipo mtu wa pili kwa maana ya nyama na damu alitokea, si ndio? Alitokea Eva baada ya Adamu kupewa usingizi mzito na kulala, sawa eh? Ile mbavu ikatolewa moja, akaitwa nani? Akaitwa nani, watu wa Mungu? Mwanamke. Kwa hiyo alipoitwa mwanamke, usisahau kwamba hapo mwanzo Adamu alikuwa na wanyama. Na Biblia inazungumza, sitaki kusoma hapo. Akasema Mungu akaona hakuna wa kumsaidia katika wanyama wa angani, wa porini na wapi, hakuna aliyeweza kumsaidia, si ndivyo Biblia inasema? Akamtengenezea mwanamke, na alipomtengenezea mwanamke kwa njia hiyo ya operation, akamleta wakaishi pamoja. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo Adamu anayoipata ni kuishi na mwanadamu ambaye amefanana naye, nyama na mfupa, si ndio? Kwa hiyo ni kuishi pamoja na mtu mwenye IQ au ufahamu au akili zilizofanana na yeye. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunaliona ni kubwa la Mungu kumweka Adamu na mtu. Na ukisoma vizuri, ukiingia mstari wa 3, kuna kitu ambacho unakiona. Na wasomaji wengi wa Biblia, hata wanatheolojia wanatuambia kuna vitu vingi vimefungwa hapo hatuvioni. Maana mstari wa 3 unasema basi nyoka alikuwa mwerevu. Unasikia? Ni kama ameingia ghafla kwa msomaji, si ndio? Yaani wako uchi, alafu nyoka akafanya nini? Alikuwa mwerevu. Alafu anasema kuliko wanyama wote aliyofanya Mungu. Mungu akamwambia mwanamke ati aliyofanya, akamwambia mwanamke, huyu ni nyoka, ati hivi Alivyosema, akaendelea pale. Kwa hiyo watu wawili wapo, alafu tunamuona nyoka. Sasa kwa akili yangu ndogo sana, simuoni Adamu yuko wapi ambaye angeingilia katikati hapo. Simuoni. Simuoni. Sasa familia hiyo ipo, Adamu simuoni. Na hili ni muhimu kujifunza. Mwanamke na mwanaume wanapokuwa kwenye ndoa, wanapoanza kutengeneza familia, kuna kitu lazima kifanyike wanapoishi wawili. Amen. Kumbuka ameinuliwa kutoka kule, ameinuliwa kutoka huko, wanakuja kuishi pamoja. Na hakuna muunganiko au taasisi yenye vita kama ndoa, na ndiyo tunaiona hapa. Na ninajiuliza, hivi kwa nini nyoka hakwenda kwa Adamu? Kwa nini? Ndilo swala ambalo nataka tuangalie, kwamba hapa ndipo unaona kwamba familia, unapoanza kutengeneza familia, kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Yaani, nisikilizeni watu wa Mungu, ndoa zinapofungwa, hizi kadi na michango tunazochanga na tuna juhudi kubwa. Mimi nina kadi si ngapi, mpaka saa nyingine nasema watu hawatanielewa tu, maana ukisema utimize zote, watoto utapeleka shule. Ni kwa ajili ya watu kula na kunywa, na lazima ule zote, alafu kama zitabaki utafute kile kikao kinaitwa kikao cha nini hivi. Unaona kweli kitu cha kawaida hicho? Kweli washarika, mimi naomba tuzungumze kweli. Yaani kama zimebaki hatumpi, tunasema tunaenda kufanya nini? Kuvunja kamati. Jamani, siko kinyume, msije mkasema jamani wewe ondoa kwa sababu kesho kutwa tunaenda kuvunja kamati. Siko huko. Yaani nataka ujiulize nguvu kubwa tunaiweka bila kujua kwamba tunatengeneza taasisi ambayo ina vita kuliko taasisi zingine duniani. Uwekezaji ambao tungeuweka kwenye eneo hili la watu waliounganika katika ulimwengu wa roho ingetakiwa mkubwa kuliko tunaofanya nyama na damu. Takwimu zilizoonyesha kwa jiji la Dar es Salaam ilionyesha kwa mwaka mmoja, na zile zilizokuwa zimeenda kwa msajili, ndoa 300, ni mwaka jana kama nakumbuka takwimu, 338 ndoa zimevunjika. Lakini hata tulioko ndani wengine hazijavunjika, lakini kimsingi kumbe zimevunjika. Kuna mahali tunakosea, lazima hapa mwanzoni katika kutengeneza familia. Anayenielewa apunge mkono. Mwanzoni nilisema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna mtu mmoja alikuwa anasema wakati ndoa zinafungwa madhabahuni hapa, mchungaji, wakati mnajitahidi kufunga, kuna mama mmoja alikuwa kwenye harusi, alikuja kanisani. Na wanaokuja kanisani kwenye kufunga ndoa ni wengi au wachache? Jamani, rudieni kama ni Dodoma, ni Morogoro tu au ni Dodoma. Jamani, wanaokuja wakati tunafunga ndoa kanisani ni wachache au ni wengi? Ukumbini ni wengi au ni wachache? Hivi unafikiri cha kawaida hicho? Sio cha kawaida. Kuna mahali tumeminywa na shetani. Tumeminywa na shetani. Kitabu hiki cha Mwanzo, angalia hapa mlango wa 3, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ulivyosema, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika Hamtakufa. Aliyesema hakika hamtakufa ni nani? Ni nani? Ni kweli sio kweli? Aya, hamtaki kusema. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani mitini, wakajifanyia nguo. Sawa eh? Watu wengi hawajui kwa nini tukio halikutokea hili la kuwa uchi baada ya Eva tu kula lile tunda. Lakini alipompa baba, ndipo majira, ndicho kila kitu kilibadilika. Kuna siri kubwa sana kwenye ndoa. Amen. Kwenye ndoa. Na kama tungelijua, sasa hatufundishi ndoa, kama tungelijua hili, uwekezaji wetu kwenye familia tunapoziandaa ungekuwa mkubwa katika masuala ya kiroho kuliko masuala ya nyama na damu. Amen. Mwambie mwenzako tusifanye hivyo. Sema tena, tusifanye hivyo. Tutaweza kutokufanya na dunia hii ambayo nyakati za mwisho inatembea katika mifumo ambayo tunaita ni mifumo ambayo ni ya duniani. Lazima watu walewe, wacheze na mziki mmoja wa duniani, lazima wafanye sherehe, waonekane na mapambo na kila kitu. Tunaweza sisi kama kanisa? Kama tunaweza tupunge mikono juu. Tunaweza punga tena mikono juu wale wanaoweza. Kwa nini hawapungi? Yaani tunatengeneza pombe sisi. Tupunge kama wale ambao tunaweza. Oh my God, my God, my God. Natakiwa tuweze, watu wa Mungu. Najua ni kitu kigumu, lakini lazima tukubaliane watu tunaokwenda mbinguni. Kitu alichofanya shetani kwa wanandoa hawa sio kuwafarakanisha wao kwa wao, bali na Mungu wao. Na tambua hiyo ndio shabaha kubwa ya shetani. Amen. Ukisikia uvamizi wa shetani katika ndoa, sio kwamba anataka mume na mke wafarakane, anataka aondoe ile bondi au ule muunganiko wetu na Mungu. Amen. Mashambulizi yote tunayoyapata kwenye ndoa, kusudi kubwa la shetani ni kutuondoa sisi kati ya uhusiano wetu na Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu tukiwa tumefarakana kwenye ndoa, si ndivyo ilivyo eh? Anasema hata ukija kutoa sadaka, kama kuna jambo ambalo haujakaa vizuri na mke wako, haujakaa na ndugu yako, urudi kwanza, alafu ndio uje utoe sadaka. Ina maana gani? Shetani anajua akipiga ndoa amefanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao watu wanaishi mume na mke, hivi ulishawahi kukasirishana na mwenzako mkalala bila kuongea? Ndiyo eh? Kuna mmoja, jamani tuzungumze kweli, sipo? Ulishawahi kuona ndoto unazoziota wakati umefarakana? Ulishawahi kuziona? Vita iliyoko kwenye ndoto kwa sababu tu na mwenzako ni kubwa. Na wengi tukiwa kwenye huduma, ukija kumwongea anakuambia kwa nini unaota ndoto ya namna hii? Ukiuliza yeye mahusiano yake na mke wake au yeye na mume wake, lazima kuna mahali kuna shida. Na sikilizeni watu wa Mungu, ndoto ni tafsiri ya ulimwengu wa roho. Amen. Vita unaoishinda kwenye ndoto ndio nguvu ya Mungu uliyoko nayo ndani. Haujanisikia? Ukikabwa kwenye ndoto sana, alafu huna hata cha kuinua mkono, huna nguvu.
Unakimbizwa mara moja, unabanwa. Baadaye huna nguvu ya kufight ukiwa kwenye ulimwengu wa roho, nguvu yako kidogo. Magonjwa mengi, wale wanafahamu magonjwa sio NCD, non-communicable diseases, magonjwa yale yasiyoambukiza. Inasemekana, nazungumza kitu cha familia na sijui kwamba nitafika mbali, lakini tunaendelea. Magonjwa yale yasiyo ya kuambukiza inatafsiriwa kwamba yametokea kwenye mahusiano. Chanzo chake kikubwa ni kwenye mahusiano. Yaani watu wanaopata magonjwa kama pressure. Sasa kuna walio ambayo sio lazima hiyo, sio kama mtu mwenye pressure kusema ndoa yake ina faraka au ana faraka, hapana, sina maana hiyo. Lakini mengi na mioyo unaambiwa jamani, moyo umepanuka, chanzo chake sio kazini, sio kwa jirani, inasemekana ni mambo ya mahusiano. Yaani na baba, mama, watoto. Vita kubwa tulio nayo duniani leo inayosemekana kwamba inaangamiza watu wengi. Sasa inaangamiza sio nyama na damu, ni masala ya familia. Ni kweli hatuna ajira, ni kweli uchumi uko vibaya au haujakaa vizuri, lakini nafasi kubwa inayoumiza watu ni masuala ya mahusiano kwenye familia, mume, mke au watoto wanawajeruhi wazazi wengi katika nyakati hizi. Kwa hiyo tukizungumza habari ya kushambuliwa kwa familia, tunaiona kwamba ni ishu ya iliyoanza hata katika uumbaji, familia ilivamiwa. Na kikubwa, watu wa Mungu, kwa nini tunashambuliwa? Kuna mtu anaweza kwa nini ndoa ishambuliwe sana? Nisikilize. Ufunuo 12:12. Ufunuo 12:12. Nataka tutaingia kwenye maombi alafu kwa sababu muda unasogea. Lakini Ufunuo 12:12 tusome kile kitu kilichoandikwa pale. Unaweza ukaangalia, nisikilize, hatasoma kuanzia kule juu. Nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Kumbuka somo linasemaje? Na nakumbuka kichwa cha somo, nyakati za mwisho. Asante sana. Mungu awabariki sana. Yaani nafurahi darasa la namna hii. Nafurahi sana. Hata kama umeibia mimi nafurahi tu. Bwana asifiwe. Lakini ni familia kwenye nyakati za mwisho. Moja ya kazi inayofanyika, sitaki kuzungumza mambo mengine, lakini mzungumze shetani na maajenti wake. Moja wapo ya hasira aliyonayo duniani ni ndoa za Wakristo. Sema amina. Vita kubwa inayopigana. Na ni hiki tunachokiona, anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Nimemshukuru mchungaji sana kunipa nafasi. Moja ya jambo ambalo nimefurahi kuzungumza neno la Mungu ni kuzungumza nyakati hizi za mwisho. Kweli ndugu zangu, nafasi niliyoipata ni kuzungumza neno la Mungu tukiwa tumefika mwishoni. Na ukweli tumefika mwishoni. Haya sio maneno yangu, ni dalili zinaonyesha kwamba kikubwa kinachoendelea duniani tuko mwishoni sana. Nilikuwa nasikiliza redio moja, mtumishi mmoja anaitwa Gamanywa. Nikamsikiliza sema, ndugu, hebu kaa vizuri na Yesu kwenye familia. Hizungumzi habari ya jumuiya kama hii tuliokaa, familia. Kwa sababu hata huko makanisani bado kuna siasa. Watu unakuta wametanguliza fedha kuliko mioyo ya watu. Yaani tunasema tuwe na fedha kuliko mioyo ya watu. Ukilijenga kanisa la nyumbani likasimama vizuri, mkimzika mtu mmoja wapo kwenye familia anaenda mbinguni.
Mbona muitikie amina sasa? Ni kweli. Ukiweka familia ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya watu kukutana na Yesu. Kuna madhabahu ambayo watu wakifika, sio mahali pa kupigana, sio mahali pa kusomeana mabaya. Familia ikawa ni madhabahu, watu wanafika mpaka mahali watu wananena kwa lugha wakiwa nyumbani, watu wanamuona Mungu. Sasa ndicho shetani alicho na ghadhabu nacho hicho. Ifike mahali tu graduate kwenye faraka za huko nyumbani. Ifike mahali una graduate. Ifike mahali ufike, nikiona message ni message ya kawaida. Cha msingi nimuombee kama ni message ambayo hainiridhishi. Ifike mahali nikimuona mwenzangu nisione mabaya bali nione mema. Hata kama kuna mabaya amenifanyia, nitafute mema yaliyoko ndani yake. Yaani hili ni muhimu kuliko vitu vingine. Na nataka nizungumze tu, ukiweza kugraduate at that level, katika viwango hivi, mnapona kwenye familia. Mnapona, unapona kabisa. Yaani mpaka watu wengine watasema huyu ndugu ana akili. Una akili, ujapokuwa mjinga, unaiona ile njia. Amen. Ndio ifike mahali mpaka wanasema hivi, huyu baba ana matatizo. Umegraduate, umefuzu kwenye faraka zisizokuwa na maana. Nazungumza na familia kwa sababu huku kanisani, nyumbani kukiwa vizuri, kuna haja gani ya kumsengenya mchungaji? Kuna haja gani ya kumsengenya mwinjilisti? Kuna haja gani ya kumsengenya parish worker? Kama nyumbani tumefanya ibada, kwa nini nije nijinajisi kanisani? Definitely nikija kanisani nitatulia na kusikiliza neno la Mungu. Ndivyo ilivyo familia. Ndugu zangu, moja ya jambo ambalo tunayepambana naye anajua majira. Yaani ninaumia hivi, kwa nini shetani alianzia mbinguni? Yaani kitu kinaniumiza hiki. Anajua mahusiano yangu kwenye familia, mimi nikiondoka duniani nikiwa vizuri na familia, naenda kupata nini mbinguni? Anajua testi, ladha, uzuri wa mbinguni anaujua shetani. Sisi tunasoma, yeye alikuwepo na anajua tukikaa vizuri na Mungu tutafurahi. Hapendi. Ndio maana ana ghadhabu, anajua muda ni mchache. Ndio maana unajiuliza, hivi mwenzangu amekula maharage ya Mbeya au amefanya? Mbona ni mkorofi? Ni shetani. Tukijua mambo haya, familia zetu tutazitengeneza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi tangu baada ya kuokoka, jambo moja ambalo linanifanya nimwangalie Mungu kwa namna tofauti, lakini pia linitie moyo. Linitie moyo. Ndugu zangu, sasa hili sijui la, lakini ni mimi. Nimekuwa nikijifunza sana kwenye misiba, mimi sijui kwa nini. Na nadhani mchungaji kuna siku nilikwambia. Najifunzaga kwenye misiba mpaka nasema no. Acha niwe mpole tu. Huyu mtu alivyokuwa mkali leo ndio hana cha kuongea. Na hii shughuli ni ya kila mmoja. Sasa sio woga, najengesha woga. Lakini kwa nini tushindwe kufahamu haya? Ni mkali, kaeneo kamechukuliwa kidogo, mwenzako amekosea, amechelewa kidogo, yani ni pilipili. Nilikuwa nafundisha somo moja la hasira. Mtu anafika mpaka ana video umeinunua mwenyewe screen, anaipiga kabisa. Yaani mtu anapasua eti vyombo. Usinibabaishe, anaangusha vyombo. Wewe utalala bwana. Yaani kama kungetoa mtu taratibu mwambie ndugu utalala, unakumbuka utalala. Sikiliza, familia, shetani anachokifanya, maumivu ya familia ni makubwa kuliko ya mtu mwingine. Si mnafahamu wale walio kwenye familia, hasa mume na mke? Mbona muitikii? Ni makubwa. Tutaenda mbele, tutajifunza na kuangalia baadhi ya familia kama case study ya familia ambazo zilikaa nyakati za mwisho na ziliweza kufanya vizuri. Ninajua Vita kubwa iliyoko ni kuondoa uhusiano wetu na Mungu. Hiyo ndio vita kubwa. Usikubali. Usikubali. Chochote kitakachokuja kwenye familia kinakusababisha kiondoe uhusiano wako na Mungu. Usikubali. Usifanye nini? Usikubali. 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 Mtu mmoja naomba anisomee wakati tunapoingia tuingie kwenye maombi. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11. Kama nitakuwa nimeuona. Nadhani huo huo unaotaka kusoma. Aliyepata anisaidie kusoma
Nasoma kwa jina la Yesu.
kwa nguvu.
Nasoma kwa jina la Bwana Yesu. Shetani asije akapata kukushinda, kwa maana
Kwa nguvu zaidi.
Shetani nasoma kwa jina la Yesu. Shetani asije akapata kukushinda, kwa maana hatakosa kujua, hatakosa fikra zake.
Asante sana. Sikiliza. Asante sana mtumishi wa Mungu. Sikiliza kitu hapa. Shetani, tukizungumza shetani, sikiliza. Shetani huwezi kumuona hata siku moja. Sayansi ya ulimwengu wa roho hairuhusu shetani kutembea huku duniani. Kuna watu wanasema waliona jini. Hiyo sayansi haipo. Duniani shetani anatumia wale tunasema agent au mawakala. Sawa? Kwa hiyo wadudu, wanyama, watu wanaweza kumwakilisha shetani kwa 100%. Sawa? Kwa hiyo anasema shetani asije akapata kutushinda. Wana wa Mungu kwenye ndoa, kwenye familia, asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra. Sema fikra. Fikra zake. Mtu ambaye ni mshindi anamjua shetani na mawazo yake. Yaani hata akija kwenye hili sema nitamlipiza, huyu hawezi kunichezea. Umeijua fikra, usipolipiza umejua fikra ya shetani. Asije, sikiliza, asije shetani asije akapata kutushinda. Watu wa Mungu, hii ni vita. Usikubali akushinde kwenye level ya familia. Usikubali. Usikubali. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nawaambia watu, kaambia ni bora uonekane umeonewa na watu wakuone huna akili, hasa sisi wa baba. Kubali, maana umezijua fikra zake. Shetani anafanya kitu kidogo, akifanikiwa anafanya kidogo zaidi, akifanya kidogo zaidi, alafu kikubwa kikubwa, mpaka anamaliza mission au mipango kwenye familia yako. Shetani ukimwona ameanza kwa mwenzi wako, ameanza kwa watoto wake, sijue fikra zake, sijue fikra zake. Watu wengi wameshindwa kwa sababu hawamjui shetani. Wanasema huyu amezidi bwana, mbona anaongeaongea sana na wanawake, mbona huyu? No, sijue fikra za shetani. Ukizijua wewe ni mshindi. Washindi wanazijua fikra. Kuna gharama kuingia mbinguni, si unajua eh? Kuna gharama kuifanya familia iwe familia iwe nzuri, iwe imesimama. Kuna gharama. Lazima kuna kupata na kukosa. Kuna vingine lazima ukose, lakini familia iwe njema. Zijue fikra za shetani. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Najua ni kawaida kuona kwamba watu wamefarakana, lakini kitu kisicho kawaida, jua lisichwe. Sema hivyo hivyo, jua lisichwe. Capacity au uwezo wa moyo wako ni kubeba masaa 12. Kuna ngoma zinabeba miezi 12. Ni message tu, haongei na mwenzake. Kwenye familia.
Wako wafanya biashara, tafiti zilizofanyika, siku umefarakana kwenye nyumba, wale wateja wanaokuja wengi wanakuja kuomba chenji, hawanunui. Na kwenye biashara hamna mteja, mtu anapokasirika kuombwa chenji, hasa anapodhani anakuja kununua bidhaa, naomba nipe chenji ya shilingi 10,000. Wanasemaga sina, lakini wanayo. Lakini moyoni anasema nilidhani umekuja kununua, kumbe ni chenji, sina. Madereva wapo, siku wanaokosea kuendesha bodaboda hapo, siku unayoweza usipate fedha ya mteja ni siku umefarakana nyumbani. Hizo tafiti zimeonyesha, ila hatuunganishi doti. Yaani hela zangu zilifika kwenye siku na chuma ulete, chuma ulete upe, umechuma mwenyewe mwenyewe. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Naomba tusimame. Naomba tusimame watu wa Mungu. Naomba tusimame. Unajua, tumalizie. Naomba nifanye jambo kimoja tu la muhimu, alafu baada ya hapo tutaendelea na maombi. Kuna mtu ambaye nimezungumza hapa, anasema, nimesema nyakati za mwisho. Huu ni wakati pia wa kufanya maamuzi. Kuna mtu anasema jamani, mimi nimekosea, leo nataka nirudi kwa Yesu kwa upya, nitengeneze. Hebu nyosha mkono wako juu. Upo mtu wa Mungu? Naomba basi tufanye jambo moja, tutoe sadaka, lakini pia nitamkaribisha mchungaji ili tuweze kufanya connection. Kuna mtu anataka kutoa shukrani ya pekee, alafu baada ya tutaingia kwenye maombi. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Tunapotoa hiyo shukrani pekee, tunaweza tukaunganisha na sadaka zetu kwa pamoja. Na kuna dada yetu kutokea kule Uganda yuko pamoja nasi, yeye na kesho anaweza asiwepo. Nikuombe dada tusogee mbele. Karibu. Praise team, niombe msogee kabisa hapo, maana tukianza taratibu nyingine tunaendelea nazo kwa pamoja. Karibu, panda tu madhabahuni. Niombe mtumishi pia upande huku juu, mtumishi Sifuni na Timotheo, naomba tusogee huku juu. Mwenzetu yeye ameona katika sadaka tutakazotoa kesho hata kuwepo, bila shaka atakuwa amesafiri kurudi Uganda. Kwa hiyo kwa nafasi hii basi tutaungana sisi watumishi kuomba kwa ajili yake, na tunapoomba kwa ajili yake kuombea sadaka, basi ninaomba na wewe endelea kumshirikisha Mungu juu ya sadaka yako, ili tutakapokuwa tunaachilia sadaka ya kwake na sadaka za kwetu tutaunganisha. Baada ya hapo mtumishi ataunganisha moja kwa moja. Karibu mtumishi, tuongoze katika maombi, afu mimi nitaachilia baraka pale mwishoni. Na wewe kule endelea kuombea pia sadaka yako ambayo umeshika.
Amen. Hem, tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ili Mungu aweze kumlinda na kumficha kwenye damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ameamua kuja madhabahuni. Asante kwa ajili ya muda ambao umempa katika eneo hili Bwana. Ninakushukuru katika kila jambo alilofanya. Sasa ameona aje mbele zako Bwana kwa ajili ya shukrani, lakini pia nakukuomba kwa ajili ya safari yake, umtangulie, umshindie, umpiganie. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya moyo huu ambao ni wa kipekee, maana ingewezekana akaja na kuondoka tu taratibu, lakini ameona sogee kwenye madhabahu yako kukuhitaji Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Asante Baba kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana. Mtetee na kumpigania, adui asiweze kuona mlango wowote kwake, uharibifu wa aina yoyote usitokee katika usafiri, katika vyombo vya moto anavyotumia na usafiri wake wote, na mahali popote atakapopita na hata anaporejea kule Uganda. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko ile ya Habili ikaendelee kunena mema, ukampiganie na kumtetea katika Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ukamtunze, ukamhifadhi, ukamlinde Bwana kwa nguvu ya neno lako na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Mungu hata kwa ajili ya matoleo na sadaka na kuja kwa ajili ya shukurani. Mungu ukaikumbuke hii sadaka. Ulikumbuka za kina Dorcas, ulikumbuka Mungu za watumishi wako Bwana. Walifika wakina Hezekia, wakasogea madhabahuni pao. Walipofika eneo gumu, Bwana ulikumbuka sadaka. Ukaikumbuke sadaka mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa uaminifu wako Bwana. Kambariki mtumishi wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu naomba sasa tushike na sadaka zetu ili tuweze kumtolea Mungu. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka na matoleo haya Bwana. Asante maana tunasogea mbele zako kwa unyenyekevu, kwa shukurani kabisa, tukiona jinsi ambavyo Mungu umekuwa pamoja nasi katika huduma hii Bwana. Umekuwa ukituhudumia kwa namna tofauti Bwana. Basi tunakuja mbele zako kwa shukurani. Ninaomba ukazibariki sadaka hizi Bwana. Kumbuke kila mmoja anayekwenda kutoa sadaka Bwana, ukamtetee na kumpigania na ukazibariki Bwana, zikafanye kazi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Mungu kwa ajili ya baraka hii Bwana. Mungu asante kwa fadhili zako na rehema zako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi ninaomba tutoe sasa, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi, alafu kisha tutakuwa tumefikia tamati.
Praise team, tuimbe wakati tunatoa sadaka na kuendelea na maombi hapo.
Uniongoze kwa huruma zako,
Wakati huo tutaingia kwenye maombi.
usiponibariki
Ni nataka tuombe kwa ajili ya familia, watoto. Tuombe kwa ajili ya watoto pia, tuangalie kuna watoto wakati mwingine hawakumbuki wazazi wao. Kuna watoto wameenda mbali hawajarejea. Nataka tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba kwao. Lakini kuna watoto bado tabia zao sio nzuri, inaumiza wazazi, wanafamilia wenzao wanaumia. Ninataka tuombe kwa ajili ya watu hao. Si wataweza kuwaita watu hao. Okay. Kwa hiyo ninaomba wale wenye masuala haya, lakini pia kwenye familia unaona kuna migogoro, hebu njoo tuombe pamoja mahali hapa. Njoo mahali hapa pamoja tuombe. Sogea mbele. Faraka, unakuta watoto wakati mwingine yani kile unachotaka wakifanya.
baraka zako
Wengine shule hawataki, wengine ni kupigana, wengine wamekuwa walevi. Njoo tuwaombee hapa pamoja. Na uamini hichi tunachokwenda kukifanya, Bwana anaenda kufanya. Karibu mbele huko.
baraka,
Mwenzi wako umuelewi wakati mwingine, umuelewi. Unataka Bwana amfanye awe kiumbe kipya. Pita tu mbele. Naamini Mungu yuko mahali hapo. Atafanya haja ya moyo wako.
baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, macho yako, macho yako yawe na mimi, baraka zako na macho yako, kwa mkono wako,
Sitaki kumuuliza ni eneo gani la watoto au ni wao, lakini ninaomba twende mbele za Mungu, tumuombe Mungu katika familia za watu hao. Mungu akutane kila mmoja na hitaji lake. Biblia inasema katika kitabu kile cha Waibrania mlango wa 11, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi namwamini Mungu kwa kupita kwao mbele, Mungu ana kitu anakiona ndani yao. Amen. Na hao watu wanataka msaada wa Mungu peke yake awasaidie. Peke yake Mungu awasaidie. Jambo hili ninaamini kwenye madhabahu hii, na ninaomba kama baada ya muujiza huu njoo utoe shuhuda hata kabla. Amen. Ninaamini Mungu anafanya jambo jipya. Ninaamini Bwana anafanya jambo jipya. Sema amen. Ninaamini Bwana anafanya jambo jipya. Anageuza uteka huu. Anageuza majira ya faraka.
Yes.
Anageuza majira ya kutokuelewana.
Yes.
Anageuza majira ya watoto kutokuwatambua wazazi wao.
Yes.
Ninajua anafanya jambo jipya na watu watamshangilia Bwana aliye hai. Hebu nyosha mikono yako juu tuombe. Omba maombi haya pamoja nami. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele.
Wewe ni mwaminifu ambaye unazitimiza ahadi zako kuliko kulikuza jina lako.
Wewe ni mwaminifu ambaye unatimiza ahadi zako kuliko kutimiza jina lako.
Iangalie mikono yangu niliyoinua mbele.
Niangalie mikono yako iliyoinua mbele, nimelia, nimelowesha kitanda changu machozi kwa hitaji langu.
Nimelia, nimelowesha kitanda changu machozi kwa hitaji langu. Jioni ya leo ninasogea kwako, ninaomba rehema na huruma, rehema na huruma, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Jioni ya leo ninasogea kwako, ninaomba rehema na huruma, rehema na huruma, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Asante Bwana Yesu, maana wewe unayasikia maombi yetu, unayasikia maombi yangu.
Asante Bwana Yesu, maana wewe unasikia maombi yetu, unasikia maombi yangu.
Asante Bwana Yesu, maana ni wakati huu ninaposogea kwenye kiti chako cha enzi cha rehema na huruma, ili unihurumie, uihurumie familia yangu katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, maana ni wakati ninaposogea kiti chako cha enzi cha rehema na huruma, ili unihurumie, uhurumie familia yangu katika jina la Yesu.
Shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, huna mamlaka, huna mamlaka wa kufanya hicho unachofanya kwenye familia yangu.
Shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, huna mamlaka, huna mamlaka wa kufanya hicho kwenye familia yangu.
Nimezijua fikra zako, nimezijua fikra zako kwa jina la Yesu.
Nimezijua fikra zako, nimezijua fikra zako kwa jina la Yesu.
Toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, ninalaani, ninalaani, ninalaani kazi zako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, kuna kitu kinafanyika.
Yes.
Nimeona kitambaa cheusi kimeanguka. Ninaona kuna kitu kimeanguka.
Yes.
Kimeanguka.
Yes.
Kimeanguka.
Yes.
Kimeanguka.
Yes.
Kimeanguka.
Yes.
Kimeanguka.
Ndio.
Kimeanguka.
Ndio.
Ramasheketere mayanta. Ripasataramatoshekete. Ramasakayanta. Roposayanta. Ndio. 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 Hicho kilichoanguka kimeanguka. Familia inakuwa huru. Familia inakuwa huru. Familia inakuwa huru kwa jina la Yesu.
Mashataramako sekete. Ndio, tulia tu, kuna kitu Mungu anakifanya. Wakati mwingine ukikaa mbele za Bwana, jiachie Mungu afanye jambo lake. Akusikie, akusikie, akutoe kwenye hicho kifungo. Akusikie, akutoe kwenye hicho kifungo. Iwe mwisho, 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 iwe mwisho kwa jina la Yesu. Yes. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Hebu mpe Yesu makofi ya shukrani. Mpe Yesu makofi ya shukrani. Kuna mtu ambaye ni mdhaifu yuko huko, ni mgonjwa, ni mdhaifu, yuko huko nyuma, apunge mkono kama yupo. Kuna mtu aliye mdhaifu na yupo? Naomba upite, njoo, njoo. Kama kuna mtu mwingine ni mgonjwa tu, naomba aminini Bwana amefanya. Kwani kimalika. Walio wagonjwa, njoo. Mungu akutendee muujiza jioni ya leo. Na Mungu akikuponya, njoo useme kitu kwa Bwana. Inanena mema.
Hata kama ni una ndugu anaumwa yuko mbali, njoo tuombe pamoja. Hata kama una ndugu yuko mbali, unatamani Mungu amponye, amponye kwa kupitia maombi haya, Mungu amponye. Tafadhali njoo mbele, tutaomba na Mungu atamponya.
Inanena mema. Yes. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Nataka tuingie kwenye maombi ya hawa watu ambao ni wadhaifu. Tunamwamini Mungu kwamba ni mponyaji. Hebu nyosha mikono kama unamwamini Mungu ni mponyaji. Haleluya. Wanaomwamini Yesu tena kwamba ni mponyaji wanyoshe tena mikono juu.
Sikilize, Mungu anaweza, sio mtumishi wala sio mtu yeyote. Mwezi wa 6 nilikuwa Muleba kwenye mkutano wa Injili maeneo yale Muleba. Kama mlisikia kipindi ambacho kulitokea yale ukorofi ukorofi na watoto kuuawa na yule aliyeuawa kipindi kile, tulipata nafasi ya kwenda kukongamana, tukapita hivi tu hivi tu. Mungu ndiye anayefanya. Nikamwambia Mungu ndiye anayefanya. Amen. Yaani ametoka Dar es Salaam, ametoka Ulaya, ametoka Japani, ametoka Korea, lakini mwamini Mungu ndiye anayefanya. Mungu alifanya kitu cha ajabu sana, kwa sababu wale watu wanaombewa waliamini. Yaani wala hata mikono ya watu usitafute, yuko Mungu anayeweza kukugusa ukapona. Amen.
Amen.
Mungu hahitaji sayansi ya duniani. Amen. Daktari anaweza kusema jambo lako, Mungu anaweza kufanya bila dawa ya daktari, na ili aliondoe kwenda hospitali. Lakini ukimwamini Mungu, maadamu umekuja kwenye madhabahu, mwamini Mungu anatenda.
Yes.
Amen. Yaani amini jambo lako, Bwana analifanya. Moja ya jambo ambalo ninaamini liko kibibilia ni pamoja na miujiza. Yaani miujiza ni sehemu yetu sisi.
Yes.
Amen.
Amen.
Na hatuhitaji kundi la watu miujiza itokee. Hatuhitaji mtu aliyetoka mbali miujiza itokee, kwa sababu anayefanya muujiza ni Kristo peke yake. Ninaomba muujiza wa Mungu ufanyike wakati kila aliyepita, hata kwa hao watoto wadogo. Amen.
Amen.
Ninaomba muujiza wa Mungu aliye hai. Ninaomba tuwe wote na imani. Hebu kama unaamini, nyosha mikono yako juu. Omba maombi haya pamoja nami. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiyo umesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndio umesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mponyaji.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mponyaji.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani nasogea mbele zako.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani nasogea mbele zako, ninaomba uniponye, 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 uniponye,
Ninaomba uniponye, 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 uniponye.
Yes, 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 yes.
Yes, kwa nguvu ya Mungu ya uponyaji. Kuna mtu anaguswa eneo lake. Kuna nguvu ya Mungu aliye hai.
Rapasaka.
Iko nguvu ya Mungu aliye hai. Iko nguvu ya Mungu aliye hai. Hata kama ni ugonjwa ulioitwa sugu, iko nguvu ya Mungu aliye hai.
Yes.
Yes. Asante Yesu. Asante kwa muujiza wa jioni ya leo. Ramashataramakoshekete. Uko muujiza, uko muujiza, uko muujiza. Uko muujiza, uko muujiza. Ninaziona nguvu za giza zikiwa zimeshindwa dhidi ya ugonjwa huu. Ndio, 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 gusa hilo tumbo. Ndio, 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 ndio. Touch, touch. Ndio, ndio, ndio. Iko nguvu ya Mungu aliye hai. Iko nguvu ya Mungu aliye hai. Ya miujiza, ya miujiza, ya miujiza, ya miujiza. Haya, pokea, pokea. Nguvu ya Mungu aliye hai. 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 Ndio, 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 ndio. Yes, kuna nguvu ya Mungu aliye hai. Iko nguvu ya Mungu aliye hai. Iko nguvu ya Mungu aliye hai. Iko nguvu ya Mungu aliye hai. Inapita, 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 inapita kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa kumweka mama huyu, kijana, baba huyu huru. Asante kwa ajili ya nguvu yako ya uzima. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako. Heshima na utukufu zinarudi kwako Mungu uliumba mbingu na nchi. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Give glory to Jesus. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Give glory to him. Give glory to him.
Kwenye jambo ambalo lilikuwa linakusumbua uangalie. Kesho naomba uje useme kitu. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Give glory to Jesus.
Bwana asifiwe. Nimkaribishe kwanza mratibu, alafu nitaongea kwa ufupi. Tunaongea kwa ufupi sana ili wengine waweze kutawanyika. Karibu mratibu Jerome, tumefurahi kukuona umetoka kazini na umewahi kufika hapa tena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na kongamano linaloendelea mahali hapa? Sema mimi ni shuhuda kwa wengine. Mungu akubariki sana. Na kama hujapata ile bahasha ambayo kesho tumesema tunaenda Jordan, basi utatuona hapa, utapata bahasha yako, ukaweke chochote ambacho Mungu amekujalia. Natamani kuchovya Jordan. Kuna kitu Mungu ataenda kufanya kwenye maisha yako. Amen. Lakini kesho tuwai, kesho Ijumaa kutakuwa na maombi ya moto, maana kesho tunachovya Jordan. Amen. Kwa hiyo tuwai mapema, tuombe mwanzoni na tuombe mwishoni. Amen. Kwa Mungu akujalie huo unyenyekevu wa kuwahi ili tufike mahali hapa. Amen. Lakini pia wale ambao wamefunga kama kawaida, utafika hapo, utashiriki pamoja na watumishi wa Mungu kwenye ile riziki ya jioni. Amen. Mungu akubarikini sana. Amen.
Watu wa Mungu, naomba tusimame. Kwa wale tu ambao wamejiandaa, najua wengine waliomba, kuna baadhi ya watu waliomba wakasema, mchungaji, tunatamani sana kushiriki ushirika mtakatifu. Vyote vinaandaliwa hapa mezani na tunatumia dakika zisizozidi 15 au dakika 10 tutakuwa tumemaliza. Amen. Kuna utaratibu Mungu atatupatia hapa ndani ya dakika 10, 15 tunakuwa tumemaliza. Kwa walio tayari watashiriki, lakini wengine hujajiandaa unaweza ukaenda. Lakini Jumamosi natamani sasa nitangaze leo Jumamosi tutakuwa na ushirika mtakatifu kwa wale watakaokuja hapa jioni. Endeleeni kujiandaa kwa kadri Mungu anavyoweza kukusaidia. Lakini unatamani kushiriki katikati ya kongamano hili la maombi.